Yes, hello my online family. Muko aje? Mambo. Muko vipi watu wangu? I hope mko fresh. I just hope mko poa penye mko. Natumai mambo inawaendea poa. Kama ni asubuhi wacha niwaambie good morning. Kama ni mchana wacha niwaambie good afternoon. Na kama ni jioni basi acha niwaambie good evening ama good night depending on where you are watching this video from. Ikilingana unaniwatch kutoka wapi, si ndio? Na I hope hii video yangu ya leo itawapata mkiwa in a good condition, si ndio? Depending on where you are watching me from. Sijui itakupata ukiwa wapi, ukiwa unafanya nini, lakini ombi langu ni ikupata ukiwa in a good condition, ndio mambo ikuwe fresh kabisa, si ndio? Yes. Mi nashukuru Mungu. Mungu amekuwa mwaminifu upande wangu na nawashukuru sana kwa support yenyu. Nafurahi sana, yani I'm so happy for your support. Mungu awalinde, awazidishie na mzidi kubarikiwa zaidi. Mmenionyesha upendo ya ajabu na nafurahi sana. I love that na I salute you guys. God awa bless, God awatende mema na yale mimi mwenyewe siwezi nikawalipa, acha huyu Mungu afanye nini? Awalipe in Jesus name, si ndio? Kindly continue that with that spirit, keep it up. Muendelee kunisupporti, like this video juu when you like it itafikia watu wengi na more video, no, na more subscribers ama viewers watakama across it, hata wengine ndio wakuja wafanye nini, wa watch, si ndio? So I'm thankful, nashukuru sana. I say asante na muendelee hivyo. Yes, na vile niliwaambia msiogope, muendelee hivyo. Share this video kwa groups. Mshare wapi? Facebook, WhatsApp groups, hata huko TikTok. Just share, feel free to share and feel free to comment on it. Anything una feel unataka kucomment, you just comment. I'll be available, I'll respond to it accordingly, si ndio? So ni hivyo tu na nawashukuru sana. Niseme tu nawashukuru na ninawapenda, nawapenda, nawapenda sana. Na Mungu wa amani awabariki, awabless tu sana. Yaani ile kitu yenyewe mimi siwezi kuwapea, si ndio? Acha God awapee. Penye mimi siwezi kuja, maybe sina uwezo wa kuja hapo nikuone, tusalimiane ama nikubless na kitu. Wacha Mungu atumie tu kunguru zake ama watu wake na mpatane na baraka. So yes, ni hayo. Na leo mada yangu ya leo tulikuwa nataka kuongelelea ni kuhusu kuna mambo imechipuka online, si ndio? Kuna mambo imechipuka online na imenibidi tu niongelelee. Nilikuwa nimesema sitaki kuongelelea hii story, nilikuwa nimesema imeisha ama iishe hivyo. Yeah, nilikuwa nimesema hii mambo I don't want kuongelelea tena. Nilikuwa nimesema siongelelei, si ndio? Lakini imenibidi tu nifanye nini? Niongee. Kuna wale wameamua hawatanyamaza. Hawatanyamaza mpaka Sayuni ifanye nini? Itingike, si ndio? Sasa ndio huyu mimi nimerudi. Kuna mtu hapa online ama content creator ama jamaa ama brother hapa online anajiita Amanya. Amanya, sijui Amanya Miti ama Amanya something Amanya. Let me ask you my brother, tunaulizana nini? Tunaulizana? Why are you mentioning me hivyo hivyo? Tunaulizana nini Amanya? Amanya Miti, tunaulizana nini lakini? Ni nini? Si mimi mwenyewe niliwaambia sitaki kuongelea hii story. Ona sasa wananirudisha Misri. Nimewaambia mimi Misri nimetoka. Naelekea wapi? Canaan. Mimi ni mtu wa Canaan saa hizi. Why are you Amanya? Why are you taking me back penye nimetoka? Unanirudisha nifanye nini? Unanirudisha nifanye nini? Eh? Niliwaambia mambo yangu na DCI Frederick nimefunga. That chapter is closed permanently na sitaki kuongelelea tena. Si nilikuwa nimewaambia hivyo kwa video? Ona sasa ndio huyu amekuja tu akanifufua from nowhere, ananifufua. Amanya, unaniuliza mbona mimi nasema why nasema TC ati TC, kwanza umesema DCI Frederick hanipendi najilazimisha kwake. Ni nini inaonyesha nilikuwa najilazimisha kwake? Why you there? Ulikuwa unajua nini kuhusu hii mambo? What do you know? Unajua ni nani mwenye anajilazimisha na nani? Ama ni nini inakufanya uongelelea hivyo Amanya? What's making you ongea hivyo? Ni nini? Eh? Ni nini inakufanya uongee hivyo? Lakini seriously, haukuwepo.
Hauko, haukuwa, hata haujui. Unasema unakuja online juu you saw my video nikiongelelea about mambo yangu na my ex. Ex wangu sasa, ex huyu DCI Fredrick wenyu. Unakuja kusema ati mimi nilikuwa najilazimisha kwake hanipendi. Ni nini inaonyesha? Ulikuwa? Haukuwa. Unajua aje? And, no, tell me, unajua aje? Mimi inaweza kuwa pengine mi sijui ile kitu nasema, lakini unajua aje? Unajua kazi si vizuri when unaona watu wako kwa mambo zao ama watu walikuwa wanapendana pale na wakafika mahali mambo ikaenda venye ilienda, wakakosa kuelewana. Una come up tu, una wake up tu one morning ama evening moja unashtuka tu hivi, unaanza kusema huyu it's like alikuwa anajilazimisha kwa huyu. Huyu alikuwa pendi. Unaona? So ndio nikaamua juu hii mambo ilikuwa wapi ya online. Mimi nilipatana naye online. Hatukupatana naye sijui kwa njia tukitembea ama wapi kwa barabara ama kwa klabu ama church. Hapana. Mi hata mwenyewe klabu siendangi. Unaona? Tulipatana online na nikaona since nimebrief watu wangu, they know that my life is, kuna mtu ananitishia somewhere. They already know that. Nikaona kitu ingine yenye imebaki nikuje niwaeleze pia na nyinyi mkuwe aware. So that in case muamke asubuhi mpate Debby hayuko, mtajua ni mtu fulani amefanya nini, amemalizana na yeye. Tunaelewana ama amefanya hivyo, amemfanya vile. Si tuko pamoja kufika hapo? Sasa wewe kuamka asubuhi unaanza kukua advisor, unaanza kukosoa, kutoanisha vitu vile ilikuwa. My friend, my bro, unajua what? Unajua nini? Si haujui. Tulia, uambiwe ama usikize tu mambo vile iko, vile umeambiwa hivyo, vile umeisikia hivyo online, nikisema, ishe hivyo. Niliwaambia hii story I don't want kuongelelea tena. I do have my own reasons. Lakini Amanya ni nani? Who is Amanya? Ameamua lazima ata revive. Okay, the reason umesikia ukisema kwa video, mimi nasemanga ati DCI wenyu, DCI wenyu. Na unasema huyo DCI ni wangu. Let me tell you, the reason why nasema DCI wenyu, wacha nikuambie sasa vizuri. The reason as to why nimeshinda kusema hapa DCI wenyu is because I personally, I don't recognize him as a DCI officer. Tunaelewana kufika hapo? It's you guys, ni nyinyi tu mnajua DCI wake. Tuko poa? I personally, I don't recognize him. Si ndio? Hiyo yake UTCI na I don't know kabisa, sijui kabisa. Yani sijui. Siyajui mimi. Ni nyinyi mnajua. That's why huwa naongeza DCI wenyu. Si ndio? Msione kama mimi naingililia DCI wenyu jamani. I am not. I am not interfering, siwakosanishi. Sijamfanya kitu kwenye ako, hata sijui ako fresh huko na familia yake na mambo yake. Unaona? Lakini nikisema hivyo, I had my own reasons za kusema hivyo. Usione nasema DCI wenyu ufikirie Debby amerukwa, amekuwa wazimu. Ajui kitu anasema. I know. Najua. Najua ile kitu naongelelea. Ukisikia nimesema DCI wenyu is because mimi simtambui kama nani? DCI. Mi sijui hiyo yenyu, sijui ofisi yake, mambo yake ya kazi ya ofisi. I don't know. Yani, si interfere na hiyo kabisa, sijui kabisa. Ni nyinyi mnajua. UTCI wake ni nyinyi mnajua. Nyinyi mafans wake. Mafans wake na Senior Dave. Si ndio? Ni nyinyi mnajua. Msinieke. Msinichanganye. Mimi nakuanga mtu wa msimamo. Ukisikia nimesema kitu, nimesema. So kindly Amanya, kwa roho safi, mimi mix yako usiniweke. Niliongelelea kile niliongelelea kuhusu DCI Fred na ikaisha. Kama unaona ni haikuwa mapenzi, ilikuwa sijui nini porojo, ni wewe unajua. Si ni wewe unajua? Mimi sijui haki. Hapo nayo ukiniambia nikwambie, nitakwambia I don't know. Sijui hata. Sijui kabisa. Then other thing enye pia nimesikia ukisema hapo, ati nafanya hivi juu mnapanga safari ya kwanza Zanzibar, so nimetumwa na Mavingumu nizuie safari yenyu. Jamani. Abaye, baye. Mimi naingiliana wapi na safari ya Tanzania, ya Zanzibar? Where? Tell me.
Tell me. No, niambie. No, niambie. Mimi Debby au mimi Bella sasa mimi naingiana wapi na mambo ya safari yenyu ya Zanzibar? No, ni vizuri kuelewana, my brother. Mimi ni wapi tunapatania na mambo ya Zanzibar? Seriously? Si tunaona vizuri watu wakichangisha pesa huko kwa Senior Dave, watu wanataka kwenda Zanzibar. Si sisi wote tunaona na tunasikia na tuna watch. Mimi niliwaambia mimi ni die hard fan wa Senior Dave kabisa. Huwa na watch na huwa nafuatilia. Hata kama ni kwa usiku, kwa usingizi, I will wake up mpaka ni watch. Tunaakiri vizuri kufika hapo Amanya. Tunaelewana. So mimi huwa na watch ile wewe unajua vile wewe unajua watu wanachangisha pesa huko za kwenda Zanzibar. I also know, lakini niambie mimi naingiliana wapi na hiyo safari? Ni mimi nimefanya watu wasichange? Kuna mtu nimeambia asichange do? Kuna mtu nimetafuta nikamwambia don't contribute seriously? Si mchange, si hata wewe uchange mwende Zanzibar. Ati nazuia DCI Fredrick asiende Zanzibar, nafanya hivi juu nimetumwa na mavi ngumu kuinterfere na hii safari, sorry, kuinterfere na hii safari ndio DCI Fredrick asiende Tanzania. Amanya bro, mimi nimemzuia hata kwenye yako mi najua, I don't know kwenye yako sijui kwanza Kenya anafanya kwenye yako vile yako hata sijui, wacha nikwambie hivyo sijui. Sasa kuniambia ni mimi nimetumwa na mavi ngumu kuinterfere na hiyo safari yenyu ama yao, Usiniweke kwa mix. Kalisha vitu straight. Mambo weka straight, usiniweke kwa mix. Mimi mambo yenyu ya Zanzibar I don't know, hata mimi ndio niko huko, nataka tusaidiane tuchange. I'm one of you. Tuko pamoja, tuko kimoja, tuchange hiyo safari ya Zanzibar tu pesa ipatikane, tuokoe Officer Charles na Ibrahim. Si tunaelewana vizuri jamani? Yeah, unaona. So ni hivyo tu. Hata mimi I'm one of you to contribute, na niliwaambia hapa kwa roho moja, let us stand with Senior Dave. Tusimame na Devi, hii pesa ipatikane, waende Zanzibar. Unaona, hata mimi mwenyewe sifurahii ile kitu inafanyika kule. Devi amepitia a lot. Unaona? Sifurahii, si ati nafurahia. Sasa usinieke, usichukulie mambo ya DCI Fredrick kuweke hapo. Ah, hii haikuwa. Hiyo haiko kwa mambo ya safari ya Zanzibar. Tafadhali. Eh? Tafadhali sana ndugu yangu. Na wale ambao mnaniangushia matusi hapo. Mi nitaichenga taracha hivi, nitavuka nayo. Si ndio? Nitavuka nayo nayo. So msinieke, msifikirie ati oh nini na nini na nini. Mimi wewe ni tusi tu, mimi nakwambia ukweli. Mimi I stand with truth. Sisemangi mambo ya uongo, nasimama na ukweli. So Amanya, kama unaona ni mimi nilikuwa nazuia safari ya kwenda Zanzibar, I'm not the one. Sawa? Changeni. Kitu inahitajika ni pesa, si maneno, si kuongea ongea. Na ujue masaa time inaenda. The money is needed. Secondly, unaniuliza kama najua namba 7 inamaanisha nini? Mimi ni mtu nimeokoka, najua namba 7 inamaanisha ni namba ya Mungu. Sawa? Siku saba, 7. 7 ni namba ya nani? Ya Mungu, my brother. Najua. Najua paipo, ukikuja kibibilia, we are hivi. Najua. Hiyo na hawezi nitoa, hawezi nitanganya. Sawa. Sasa mimi nilikuwa nawaambia tu tafadhali. Mimi sina ubaya kama ulikuwa unaona DCI Fredrick hanipendi, ni wewe unajua. Wale wanasema mimi ndio mshosho nitafute mtoto wa 14 years juu nataka young, my chensi nitafute mtoto wa 14 years nimkalishe, mlete. We, mlete. Eh. Si umeona mimi ni mzee, nataka 14 years. Ah, nipe nione kama nitawezana na yeye. Ama nipeleke kasista kangu kandogo huko nyumbani wakapambana hali yao. Hatutatanganyana, hatutasumbuana. Wacha tu kitunguu itwe kitunguu. Tunaelewana vizuri. Hatuwezi ita kitunguu nyanya. Nyanya haiwezi kuwa kitunguu. Ah, tuweke mambo straight. Mi napenda mambo straight. Na siezangi sema kitu yenye ni ya uongo. Ukisikia nimesema something, jua I know what I'm talking about. Huwa siongelelei kitu sijui. Sasa wewe kama nileta mahusiano yangu online ikakuuma, tafadhali kanyakia tu. Comment tu pale, kanyakia kile uta comment, we comment, lakini usinichimbe jamani. Tusifikishane hapo. Si ndio? So Amanya, I hope nime settle mambo yako. Mimi sina mambo na wewe kabisa. Sina ubaya na mtu yoyote hapa online, na hata sipendi vurugu. Ila tupendane tu, tuzidi kuwa na amani. Yes, acha tupendane.
Online, we are online family, tupendane, tuzidi kukaa kwa amani. Hivyo tu na mambo itakuwa poa. Tuishi tu yani kwa upendo, yani mambo mengi ni ya nini? Tuachane nayo. So hii video specifically ni yako Amanya, I hope utanisikia. Si ndio? Penye nilianzania na DCI Fredrick, huwezi jua ni nani kuliendaje ndo tukaachana. Na huwezi jua, unaona? Huwezi jua kama ni nani ndiye alikuwa anatanganya nani anampenda. Even though nilisema hapa, nilieka everything straight vile mambo iko. Si niliwaambia vile kulianza na tena nirudi nyuma, I have my videos hapa. Enda tu watch, utasikia venye nilikuwa nimeexplain hapo nyuma na ujue what was the cause. Hii mambo ilianzaje? Kulianza nini ndio hii mambo tulianza kunyeshewa na wapi? Ndio ikafika hapa, si ndio? Tusikorokane akili kabisa. Watu tumechoka akili, kila mtu ako na mambo yake. So peace tu, amani tu, amani inatosha. So watu wangu, ni hayo for now. Niwakumbushe tena, kindly hit your notification bell, weka on, comment hapo hivyo, subscribe na share hii video. Share kwa group zenyu, share penye yani hata zile za church tu share, hata Facebook wapi, we share tu na mambo itakuwa fresh. So nimeshukuru sana kwa time yenyu. Ni mimi wenyu Debby bado, na nawatakia wakati mwema. Kama ni mchana, shinda salama. Kama ni usiku, lala salama. Na kama ni asubuhi, basi uwe na asubuhi njema. Na God awabless tu sana, mbarikiwe na nawapenda sana, na warank tu sana, na see you on the next one, si ndio?